635. Sisi unanielewa vizuri? Tuko elfu ngapi? Katika 635 out of 50,000 wabakia watu ngapi? Zaidi ya watu 49,400 na ushe. Unanielewa vizuri? Maana yake hiyo hakuna mkutano wote wa klabu ya Simba utakuja wanachama wote 50,000, kwa sababu kwanza kuna watu watakuwa na dharura, kuna watu wanashindwa kufika kwenye mkutano, kuna watu sikio watakuwa safarini, unanielewa vizuri? Kuna watu wengine pia hawapendi tu kuja kwenye mkutano kwa sababu labda wako mbali, sababu za kiuchumi, unanielewa vizuri? Anashindwa kuzulia. Kwa hiyo hata kama ikitokea kwamba mkutano huo umezuiwa na watu 10,000, ndio mkutano mwaka jana, capacity ya kuingia ile ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale ulikuwa kama 200,000 na unaona vizuri? Na wanaosimama wale waliozidi tulikuwa ambao tumetangulia tunapiga kura, kisha tunawapisha hawa ambao wako nje ambao wanatakiwa kupiga kura. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga kura za kupishana, na ndio maana uchaguzi ulikwenda mpaka asubuhi yake kama unakumbuka. Ni kwa sababu ya idadi ya namba na wanachama. Kama unalifanya hilo kwa ajili ya watu walizike na waongoza, shida iko wapi? Kwa sababu shida ni kutokuaminiana, kwa sababu tunajua watu wengi namna gani wanapopata uongozi, unanielewa vizuri? Kuna swala la uchaguzi, kuna vitu vingi vinapitika. Nyinyi wote mashahidi, ni mashahidi nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba kuna swala zima la uchaguzi, kuna vitu vingi, kuna vitu vingi siwezi kutoa kwani nakufunga wewe umetaja ushahidi huo.
Ushahidi sitotoa, wewe sema.
Ni kuna vitu vingi vinafanyika nyuma ya carpet, kuna uchaguzi mkuu, si ndio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi ndio hofu yetu hiyo, lakini sisi nguvu ya wanachama, ili Mangungu atuheshimu, mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba, wajumbe watuheshimu, nguvu yetu itakuwa wapi? Kwa sababu utakuwa mimi Dr. Mohamed Hamisi sina haja ya kuwa na kadi ya klabu ya Simba kama sihudhurii mkutano mkuu. Sisi sasa tunashabiki wa kawaida oya oya. Lakini kama nina mamlaka ya kuamua mwisho wa siku mjumbe wangu wa bodi ni Issa Masudi, huyu ndo nataka aingie. Mjumbe wangu wa bodi ndo huyu Asha Baraka, natakiwa niingie. Hata kama nikimpigia simu Asha Baraka, naomba nikuletee mawazo yangu, kuna kitu naweza tukazungumza na wewe kwa ajili ya Simba, atanisikiliza kwa sababu atajua huyu ni mpiga kura wangu. Unanielewa vizuri? Lazima anipay attention. Nikimwambia bwana Dr. Chidu, samahani na shida ya kuaddress mambo yangu, mambo ya club, mambo fulani kwa ajili ya club, naomba appointment. Atanipa. Kwa sababu unajua Dr. Mohamed Hamisi ni mwanachama hai na mwisho wa siku kuna uchaguzi, kura yake naitaka, atakuwa tayari kunisikiliza. Unaelewa vizuri? Kwa kile ambacho na kiaddress kwake ili kisaidie klabu yangu ya Simba. Sasa ikitokea hiyo mamlaka ni watu wachache, sasa najua atakupuuza kwa sababu akitaka uongozi kwa klabu ya Simba atawashika viongozi wa wilaya na mkoa wachache, watakaa mezani, watakunywa soda na maji, baada hapo atakula biriani, baada hapo kula zote kwake. Uongo? Kwa ndio hicho ambacho sisi tunakipinga, nguvu ya wanachama. Klabu hii ni ya wanachama brother, si ya watu wachache. Na wanachama ndio wale jana unaona wanataka kugoma kutoka nje, jamani tulieni bwana, tulieni, tulieni tumalize. Sisi tunanielewa vizuri. Wanachama hawa klabu ya Simba ndio walimpitisha Mo Dewji kumpa hisa zote zaidi ya 95% mwaka 2015 18. Mimi nilikuwepo my dear. Sisi hawa hakuna kumwomba kiongozi wa wilaya wala kiongozi wa mkoa, nipitisheni niwe nani? Niwe mzabuni ambaye ni sababu ile tenda ya uzabuni wa Simba, matajiri wakubwa sana wa nchi waliweka hela kama mlikuwa mjui. Na kuna wengi waliweka hela kubwa sana kama mlikuwa mjui. Lakini wao tukampa Mohamed Dewji. Kwanza ni mwanachama aliye hai wa muda mrefu wa klabu ya Simba, pili ni mshabiki wa klabu ya Simba, tatu ni mtu ambaye amejitoa zaidi maisha yake yote kwa ajili ya klabu ya Simba, hata kabla hajaingia kwenye swala la nini la uwekezaji. Kwa mtu huyu mnyonge mnyonge na haki yake mpeni, hatusaidia mengi kwenye shida na raha, ni mwanachama mwenzetu, mwanachama active, na yeye pia anatoa maoni kama mwanachama, tumpe huyu mwanachama mwenzetu. Kwanza anajua shida zetu, ndio tukampitisha. Hakupitishwa na uongozi wa wilaya wala wa mkoa, alipitishwa na watu wanatoka wilaya ya Kibondo, wanachama wanatoka Kaliwa, wengine wanatoka Mbwinde, wengine wanatoka Mabwepande, wengine wanatoka Kaliwa huko Tabora, ndio walimpitisha. Sasa nguvu hiyo tunanyang'anywaje? Ibakiwe na watu wachache. Uone kama hapo utaingia masuala ya endorsement. Tunasemaje nini? Ni nini wasema ni rushwa, masuala ya rushwa, uragai. Unajua masuala, unajua hii ni keki kila mtu atakiwa agawe kidogo kidogo. Kwa hiyo itaingia masuala ya rushwa. Mimi Dr. Mohamed, mimi nitagombania uongozi wa klabu ya Simba. Viongozi wa kwa ngapi? Wawili. Yule tafuta zangu milioni 20 tu hapa, milioni 20 hapa, napindua meza fast. Unaona vizuri? Hatutaki uongozi wa design hiyo. Kiongozi achaguliwe kwa haki, kwamba ni mtendaji wa kazi, sera zake zimeturidhisha sisi wanachama, CV yake ni nzuri ndani ya klabu, tumemuona, tumemchuja kwamba sisi wanachama amebeba maono yetu kama wanachama, kwenda kuipigania Simba ipate maendeleo, kutufikisha pale kwenye nchi ya ahadi. Huyo ndio kiongozi atapata kula zetu, unaelewa? Ndio maana tukaamua kwamba wawe ni watu wote. Ladies and gentlemen, niwatangazie tena mara nyingine, mkutano mkuu wa klabu ya Simba halali utahudhuriwa na wanachama wote wa klabu ya Simba walio hai wenye kadi zao active za klabu ya Simba, ambao watakuja kufanya maamuzi kwa ajili ya klabu ya maisha yao kuanzia sasa. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba iliyopitishwa jana na inayokwenda kuandikwa rasmi ili kufikia mwisho mchakato wa mabadiliko, yani mchakato wa transformation ambao watu wengi tulikuwa tunasubiria kwa hamu ili klabu yetu iweze kupiga maendeleo.
Sawa. Dr. Mohamed, tuweke sawa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Murtaza Ali Mangungu amezungumza jana, amesema akatai kukosolewa, ila mkosoeni kistaa. Mpira ni mchezo wa kihuni, utavyokuja ndo atavyokupokea. Hii kauli unaibebaje?
Kauli ya kusema amekubali kukosolewa, alishakubali, huwa anakosolewa mara kadhaa, huwa tunamkosoa, tunampa ushauri, kuna mwingine anachukua anafuata, kuna mwingine achukui kama anaona hauna tija kwake, unaelewa vizuri. Lakini mimi nitoe rai kwa wanachama wenzangu wa klabu ya Simba. Mangungu, iwe umempigia kula wewe, iwe hujampigia kula, kuna watu walimpigia tayari. Ni kwa mujibu wa katiba ni kiongozi wa klabu ya Simba, anapaswa aheshimiwe. Si kwenye klabu ya kwenye, mimi Muislamu, ni Muislamu ni declare interest, ni Muislamu kwa nafsi, kwa kiimani. Kwenye Qur'ani wanasema, imesema tuheshimu mamlaka. Mamlaka iliyopo fanyaje? Iheshimiwe. Hatuna kiongozi mwingine wa kumheshimu zaidi ya Mangungu na waliopo madarakani, kwa sababu ndio kiongozi wetu. Hata kama kuna watu wanaona na mapungufu, lakini mapungufu yao tumsubirie mpaka mwisho. Ndio nzuri. Hata kama wanaona Mangungu hatoshi, basi tumsubiri mpaka mwisho. Lakini kwa sasa hivi ni wakati wake wa kufanya kazi. Tumpe ushirikiano kwa wakati huu, tumpe ushirikiano positive, afanye kazi kwa nafasi ya mwenyekiti. Kama tuna ajenda nzuri za kumweza kumshauri kiongozi huyu wetu ambaye tulimchagua, tuzipeleke mezani kwake, azipokee, azifanyie kazi. Asipozifanyia kazi, baada hapo ndio tutaona kwamba kiongozi ameshindwa kusikiza haja zetu. Lakini kwa sasa hivi tumpe ushirikiano kwa 100%, sababu hata tufanyaje ndio tushachagua hiyo, ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo tumpe ushirikiano na yeye awe tayari kupokea maoni ya wanachama wake, kwa sababu nimekuambia unapoongoza klabu ya Simba ni kama vile unaongoza nchi. Burundi hapo ni nchi ya watu milioni 5. Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 20 nchi nzima. Kwa hiyo unaongoza ni nchi hiyo. Kwa hiyo kuna umo ndani kuna watu ambao wana IQ tofauti tofauti, kuna watu wana mitazamo tofauti, kuna watu na idea tofauti, kuna watu ma clever, yani kuna watu ma genius wamekaa humo. Unaona vizuri? Kwa hiyo huwezi kufanana na kila mtu. Kwa hiyo kuna watu watakuchallenge katika positive manner na kuna watu watakuchallenge in negative manner. Lazima kama kiongozi ukubali kuchallenge. Unajua kiongozi ni sawa na mkubwa jalala, maana yake lawama zote anatupiwa nani? Mkubwa.
Sawa.
Hicho kipande hicho sasa.
Tunakuja kwenye tulia.
Nimejua maana yake.
Ngoja, Ali utakuja hapo. Nataka uniambie kwenye hii rasimu ambayo inakwenda kurasimisha serikali kwa katiba sasa.
Rasimu yako.
Kuna sehemu rumu ambapo mnaweza mkamwadhibu au mkaweza mkamnyosha kiongozi wenu. Yaani kuna eneo hapa ambapo mmepewa nguvu wanachama, hata kama mmemchagua kama Mangungu, kuna vitu akivifanya basi nyinyi kuna vitu mkifanya kikatiba mnaweza kumchomoa. Vitu gani? Tuhadithie kidogo, alafu uende kwenye hii funga mwaka.
Ipo ibara, nilikuwa naangalia hapa, ipo ibara ya kuitisha mkutano wa dharura wa kutokuwa na watu kufanya maamuzi, wa kufanya maamuzi ya kupinga yanayofanywa na kiongozi.
Kwa kama mna imani naye mnaweza
Yes, kuna wanachama wakifikia sijajua kipengele ngapi sababu hapa ibara ziko nyingi, ila nilisoma jana, nilisoma vizuri jana.
vitu vya msingi na kusoma vizuri.
Nimesoma vizuri sana. Ila sijakaenda mangapi. Nasema kama kutakuwa kuna shaka kuhusiana na uongozi au kiongozi amepigiwa kura na wanachama, kutakuwa kuna zaidi ya watu 100 plus kwenda juu wanaweza kuitisha mkutano wa dharura kupitia bodi ya wakurugenzi. Yes, na bodi ya wakurugenzi ikaitika mkutano huo, ikaita mkutano mkuu kwa ajili ya kumwajibisha kiongozi husika. Ipo. Lakini pia katika katiba ambayo inayokwenda sasa hivi, zamani ilikuwa alikuwa anasajiliwa Mohamed Dewji Mo kama Mo, lakini katiba hiyo saizi hamna, inasajiliwa kama kampuni, kwa sababu kampuni inaishi. Yaani Mohamed Dewji Mo anaingia kwa Simba Sports Club kama kampuni, sio Mo Dewji mwekezaji. Akiingia Mo kama Dewji mwekezaji, hatujui ya Mungu mengi. Kesho yeye ni mwanadamu, kesho anaweza akatutoka mbele za haki. Simba itapata shida sana kupata mwekezaji mwingine. Unaelewa vizuri? Lakini akiingia kama kampuni, Na yeye kampuni yake inaishi, ikitaka kuendelea na huo uwekezaji itaendelea, isipotaka kuna room ya kuuza hisa hizo kwa mwekezaji mwingine. Tumelifurahia sana hilo jambo.